Vile ndio inakuwa anabariki.
Nini?
Haiko kusema tena tutafika hapa tunakia laani ha katika tabu katika tunajanja kulaana nao kote katika tabu, manake tutatesekake. Tusifanye vile, tusijilaani. Haiko hivi.
Hivi tunakia bariki ndoa, tunakia bariki ndoa,
Tunakuya fanya nini? Tunakuya fanya nini? Mwanje tusomea andiko moja kinanishangazaka tu. Mungu naye senye alimaliza kuumba wanadamu na alifanyaka nini?
akawabariki.
Mwanzo 1 andiko la 27.
Sema hivi, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu akamuumba, mume na mke akawaumba.
Ndiyo.
Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, muzidi na kuongezeka na mujaze tena inji na kuitiisha.
Akasema nini? Alisema basizale.
Wazidi na kuongezeka,
Alisema ati watenge uzazi.
wazidi na kuongezeka, muzidi na kuongezeka.
Rudilia pale. Anja 28.
Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, muzidi na kuongezeka na kuongezeka.
Muzidi na kufanya nini? Mtu akiwaambia ati mwende panga kule uzazi, attention. Sawa?
Sawa.
Akaendelea nini?
Na mujaze tena inji na inji, inji.
Mujaze nini? Mujaze nini? Mupige mikono kwanza. Sasa kwenda mbio mbio, baraka kwa kisi tunafanyaka kwa kisi Mungu njoo amefanya nini? Amebariki.
Ndiyo
Na wazazi wanafanyaka nini?
banabariki.
Wazazi wa mwanaume kwanza waanje onekane wapite mbele waulize. Si dote kama haiko ile na ni mariage ni kwako papa mheshimiwa.
Tukapeleka mbuzi zote franga dolari 1,000 na mbuzi tatu,
Asante sana. Mpige makofi. Tutakuwa pale kwa sababu tutabariki limoja.
na mwenye tulizipatia ni huyu, hakuzikatala.
Asante. Asante sana, makofi makofi. Sasa tunaendelea hivi. Wazazi wanabariki nini? Si Mungu alishabariki. Kumbe wazazi nao wanafanya nini? Na kitu ya tatu, peuple yote inafanyaka nini? Akose Mungu tusomee pale kwanza. Basi tusomee. Maanake mnapaelewa sana. Sasa nombre yetu tutasoma mara moja, Nombre chapitre 6 tunaanza wafundisha kama mtu anabarikiaka namuna gani. Juu sisituke tena nusha sema ha basi katika nani a. Kumbe naangalia kama Mungu alitupatia formule ya benediction kama inaendaka namuna gani.
Sura 6 andiko la kwanza inasema hivi: na wana wa Israeli na kuwaambia,
Ndio. Unawaambia nini? Waambie.
wakati mwanamume au mwanamke anapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnaziri kwa kuiweka mtakatifu kwa Bwana, atajitenga na mvinyo na kileo cha nguvu.
Uko katika kitabu gani?
Hesabu sura 6. Bwana akamwambia Musa akisema, hivi ndivyo mtakavyobariki wana wa Israeli.
Akasema nini? Hivi ndivyo mtakavyobariki wana wa nani?
Waisraeli utawaambia, Bwana akubariki na kukulinda.
Nasema nini? Mnasikia?
Ndiyo,
Wenye tutakuwa nasema si njoo mbele. Bwana afanye nini?
akubariki na kukulinda.
Ile tutashindwa kwani.
Hapana.
Cha pili.
Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukuonyesha neema.
Muko nasikia?
Ndiyo,
Msomaji ni kusema yeye atakuwa na soma andika Bwana akubariki na akulinde. Na nyinyi mnafanya nini? Tuna repete.
tunasema
Na wazazi wanafanya nini? Wana repete.
wanarudilia.
Muko nafuata?
Ndiyo,
Asa tutamaliza baraka yote.
Ile. Haiko kusema tena tutajikramboner hatutanja chitsakora. Baraka yote ile. Endelee.
Inaendelea hivi. Bwana anyanyue uso wake juu yako na kukupa salama.
Ndio.
Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki.
Asante sana.
Akisema, Waambie Haruni na wana wa Israeli ukisema, hivi ndivyo mtakavyobariki wana wa Israeli, mtawaambia.
Akasema nini? Sema.
Bwana akubariki na kukulinda.
Rudilie. Bwana akubariki na kukulinda.
Bwana akuangazie nuru ya uso wake.
Bwana akuangazie nuru ya kuonyesha neema.
Bwana anyanyue uso wake juu yako.
Bwana anyanyue uso wake juu yako
na kukupa salama.
Na kukupa salama.
Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki.
Na Mungu tena sijaka vile anafanya nini?
Anabariki wote.
Tumebariki wakubwa, tumebariki wazazi. Sawa?
Ndio.
Sasa tunaenda kwa examen ya pili ya mwisho. Kumbe tunaona kwa gizi kwenye tunakia bariki wanakuwa hapa, watangaliana na wazazi, kila mtu atasimama kukote yake tu. Kisha tunaanja mabaraka sio ngapi? Sio bote. Asante sana.
Tayari.
Asante. Anja.
Bwana akawaambia Musa akisema,
Sio wote tunabariki.
Ndio.
Simusha sio kizi tunabarikiaka.
Ndio.
Sawa.
Uambie Haruni na wana wake ukisema, hivi ndivyo mtakavyobariki wana wa Israeli, mtawaambia.
Mtawaambia nini?
Bwana akubariki na kukulinda.
Sote Bwana afanye nini?
Bwana akubariki na kukulinda.
Endelee.
Bwana akuangazie nuru ya uso wake.
Bwana
akuangazie nuru ya uso wake. Na kukuonyesha neema.
Na kukuonyesha neema. Ndio.
Bwana anyanyue uso wake juu yako.
Bwana anyanyue
uso wake juu yako na kukupa salama.
Na kukupa salama. Mikono fasi yote. Tunawashukuru na Mungu anawapeleka kwa nafasi yake, kwa sababu programu ya baraka inafanya nini? Kila mtu arudie kwa nafasi yake. Kile kipindi kilikuwa
Tunaendelea kutuneemesha mipango yetu iendeke na salama yake. Hivi na tuko na ngoya watu ya protocole na viko natayarisha, wanasema kuko mai yenyewe watu watakunywa. Tunaona kuko na beba walisema walitayarisha kitu kidogo pengine ya kusale, ile itakuwa ya kusale, mwana jua kisi atakuwa kule. Na mwenyewe uko nayo ya hapa, tuseme yenyewe inaweza kuwa sasa sadaka ya kawaida kwa namna gani, kisha watu watakuwa napita huko mbele. Joseph Kipite na Mama Furaha watakuwa na vitu na tuimbia.
Pale.
Nyimbo yetu iko katika kitabu cha Swahili Kongo, nyimbo za Waprotestant numero 360 itakuwa hapa na wale watabakia basi wataenda kule kusali. Ni 363. Elo nyimbo na nyie mtaweza kusaidia nalo, tutakuwa tushalumaliza na waza watu wa protokole na wamekuwa tayari. Napenda kusikia jina la Mwokozi Yesu, ni tamu sana kila mara inapita yote.
Peke. Tungerudilia ile koro sie wote. Ninampenda. Basi nashukuru kwa sababu mlifika. Watu wengi walikuwa nakusumbua, wanapenda wafike, na tunashukuru kwa wenyewe wamefanya nini, walifika. Na sisi tulijitahidi tusikosee. Mwenyewe alisema alikuwa anapenda tuone, mwenyewe alipenda kutuona, ametuona. Na mwenyewe hakuweza kuwa na wakati, labda kuna mwingine alikuwa na wakati ya kufika, hakupata muda, lakini niko na wanatia nyimbo wenyewe tunatushindikiza mara moja. Endelea roho. Kisha
Tutakuwa na tuko naimba wimbo 305.
Telefone, kama umelokota telefone ya watu unaileta. Kama umelokota telefone ya watu unaileta.